Mkutano mkuu huu maalumu umemchagua Mheshimiwa Stephen Masatu Wasira kuwa makamu mwenyekiti wa chama chetu.
Naam, bado tuko hapa nje ya ukumbi wa Jakaya Mrisho Kikwete Convention hapa mkoani Dodoma nchini Tanzania, na zoezi kubwa ambalo hii leo lilikuwa linafanyika hapa, mbali na mambo mengine, ni kumchagua makamu mwenyekiti Tanzania Bara ambaye atarithi vijiti vya aliyekuwa makamu mwenyekiti Tanzania Bara Abdulrahman Kinana ambaye alijiuzulu hapo mwaka jana. Hata hivyo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM ambaye pia ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye ambaye alitaja jina la mpendekezwa ama jina la makamu mwenyekiti mpendekezwa Tanzania Bara, na hali ilikuwa hivi.
Tulikaa tukaangalia wana CCM ambao wanaweza kujaza nafasi hii na tukampata mmoja ambaye ni mbobezi lakini yuko tayari kuvua shati, kufungua kifua, kukingia CCM. Naye ni ndugu yetu, mzee wetu Stephen Wasira.
Na mara baada ya jina kupendekezwa, punde zoezi ambalo liliendelea ni zoezi la kupiga kura kwa maana ya kumchagua sasa makamu mwenyekiti Tanzania Bara. Na jina ambalo limependekezwa kama ambalo umelisikia ni jina la Mheshimiwa Wasira.
Kura halali zilizopigwa ni 1917. Kura za hapana ni 7. Kura za ndio ni 1910. Na hii ni asilimia 99.42.
Kwa matokeo hayo, mkutano mkuu huu maalumu umemchagua Mheshimiwa Stephen Masatu Wasira kuwa makamu mwenyekiti wa chama chetu.
Hata hivyo, kura 1910 ambazo ni sawa na asilimia 99 za kura zote zilizopigwa zimesema ndio, kwa maana kwamba Stephen Wasira hivi sasa ndiye ambaye anaenda kuwa makamu mwenyekiti wa Tanzania Bara na ambaye atasaidiana na mwenyekiti ambaye pia ni rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan katika nafasi hizo na katika majukumu ya chama.
Sasa imani yako imekutana na nguvu ya mwenyewe. Na asante sana Mungu. Nashukuru sana kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa. Maana wangeweza kubisha wakasema huyu naye hawakubisha.
Bila uongozi na imani ya viongozi wangu nisingeweza kutimiza wajibu wangu kama nilivyoweza kufanya.
Lakini mara baada ya tangazo la kura tumezungumza na baadhi ya wajumbe ambao tulipata wasaa wa kuzungumza nao na hasa kupata maoni yao. Kwanza, je, wameshangazwa na jina la Stephen Wasira? Lakini je, wana matumaini kwa Stephen Wasira kwamba atawavusha hasa katika kipindi ambacho joto la uchaguzi linaendelea kupanda?
Pamoja na kwamba umri wake umeenda, lakini amekuwa anaonyesha kwamba bado akili yake ipo timamu. Ni mtu ambaye amekuwa na msimamo thabiti na mtamshuhudia katika vyombo mbalimbali akiwa anavyokuwa anajenga hoja. Ukimwona umri wake unaona ni mtu mzima, lakini ukimsikiliza hoja zake ni kama kwanza umri ni kijana.
Kumpitisha mzee Wasira ni udhihirisho dhahiri ya kwamba Chama cha Mapinduzi uchaguzi ujao tunakwenda kushinda kwa kishindo kikubwa.
Tumepata mtu ambaye ana uzoefu na chama chetu. Mwanasiasa mzuri ni yule mwenye uwezo wa kujenga na kubomoa hoja. Wasira ni bingwa wa hilo. Lakini Wasira ni mtu mkweli. Hilo jingine, Wasira kukwambia umevaa vibaya haoni shida, tena usoni kwako. Kwa hiyo ninaamini kwamba tumepata mtu ambaye atakipeleka chama chetu mbele na atatuvusha salama kwenye uchaguzi. Alikuwa anatajwa kwa sababu tunajuana ndani ya chama hichi. Kwa hiyo unasikia huyu, unasikia huyu, unasikia huyu, unasikia huyu. So niseme kwamba tumepata mtu sahihi kwa mazingira sahihi na mahitaji sahihi. Bahati nzuri, kama mtakuwa mnakumbuka, nikiwa katibu mwenezi niliwahi kuzunguka mimi na mzee Wasira. Na nilikuwa nampenda kwa sababu ilikuwa Ukitaka mtu wa kupiga punch anapiga punch za maana. Mimi napenda punch. Wao wakipanda na punch na sisi toni yetu ipo na punch yetu ipo. Kwa hiyo we got someone who can do that.
Naitwa Abeli Shamakala, natoka mkoa wa Geita, ni katibu wa vijana wa mkoa huu. Kimsingi sisi na wenzangu hatukutegemea kabisa kama tungesikia jina la Wasira. Kila mmoja alikuwa nafikiri anavyoweza kuelewa yeye mwenyewe kwa matashi yake kwamba angeweza kuwa fulani labda fulani labda fulani, lakini imekuwa surprise ya ajabu sana. Tuseme tu ukweli, Mama Samia Suluhu Hassan na kamati kuu wametufanyia surprise.
Na ukiangalia katika wazee waliokuwepo, mzee mwenye msimamo, mwenye maadili, mzee anayekijua chama, mzee mwenye uchungu wa chama, lakini tulikuwa tunaangalia pamoja na maadili, tunaangalia mjamaa. Yule ni zaidi ya mjamaa, yule ni mkomunisti amepitiliza.
Kwa hiyo tunategemea kwamba kwa jinsi alivyo Mheshimiwa Wasira ni mtu ambaye hana aibu kuzungumza, ni mtu mwenye uzoefu wa kujenga hoja, ni mtu wa mazungumzo, ni mtu asiyeogopa mazungumzo. Kwa hiyo pengine itaenda kuboresha mazungumzo na wadau mbalimbali kama alivyosema, sio tu vyama vya kisiasa, lakini wadau wote katika taifa letu. Hilo la kwanza. Lakini jambo lingine tumeona kabisa mchakato wao walioutumia ni kwamba ni jina moja linapigiwa kura. Hiyo swala hilo ni jambo zuri kwa chama, manake chama kikubwa kama hichi kinaogopa kuingia katika mtifuano na mgawanyiko. Umeelewa eh? Ni jambo jema kwa chama, lakini ukiangalia katika sura za kidemokrasia unaona kabisa kwamba kwenye misingi ya kidemokrasia pengine kuna vitu kadhaa kadhaa vinaweza kuwa havijatimizwa ipasavyo kwa kupeleka jina moja. Lakini naona nimesema ina faida kubwa sana kwa chama, kwa sababu chama kinabakia kuwa wamoja. Umeona mtifuano ambao uko kwa upande wa Chadema, wanafanya demokrasia nzuri kutoa nafasi kwa wengine, lakini wakati mwingine wanachama wanaweza kutumia nafasi hiyo aidha kuijenga chama au kuibomoa.
Mimi ni Ronald Sonyo, nitakuwepo hapa leo na kesho kwa ajili ya kukujulisha na kukuhabarisha kuhusu yote ambayo yanaendelea kujiri. Hadi wakati mwingine, kwa heri.